Anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo Paulo wakati anazungumza maneno haya, hekalu la Mungu ni ile Temple of Solomon. Kwa hivyo kama leo Paulo ameondoka, Waislamu walilivunja nani? Titus mwaka wa 70. Kwa hivyo hawezi kujitokeza huyu mtu wa kuasi mpaka liwepo hekalu la Mungu alikalie, the third temple of Solomon. Third Temple of Solomon haiwezi kujengwa wakati kuna msikiti wa Aksa. Lazima Uislamu uondolewe duniani, kwa sababu ili uvunje msikiti wa Aksa, vunja Uislamu, kwa sababu Waislamu wanaamini zile holy sites, holy cities katika imani ya Kiislamu. Mtume amesema kama unataka kudhuru miji mitakatifu, zuru Madina, Maka na Jerusalem. Pana misikiti mitatu muhimu sana katika imani ya Kiislamu. Yani hakuna mmoja, yani muhimu. Kwa hiyo Uislamu ukiona Masjid Aksa imevunjwa, that will be yani ni hali ngumu itatokea duniani. Sasa lazima uvunjwe ili huyu mpinga Kristo ajitokeze, ili Judaism, Wayahudi wale ambao they don't believe in Christ, they don't believe in the Messiah, watawale dunia. Ili waweze kujenga hekalu la tatu, lazima kwanza Israel iwe powerful kuliko dunia nzima. Sasa hawawezi kulijenga wakati Israel pale imezungukwa na mataifa ya Kiarabu, na anayesumbua sasa hizi wa mwisho wameshamaliza. Walianza Iraki, wakapiga Yemeni, wakapiga Misri, wakapiga Somalia, wamepiga Waarabu wote. Mtume alisema alisemaje? Wailu lil arab min sharri qad iqtaraba, ole wao Waarabu, shari inakuja. Hawa jamaa ya Ajuja wa Majuja, Gogu na Magogu, Illuminati wameshapiga Waarabu, amebaki Irani tu. Manake Irani alimwambia Mwisraeli, ukigusa ule msikiti tu ninapasua mji mzima, kwa sababu Irani na Israeli ni pua na mdomo, na vitu vyote ameshaelekeza pale Muirani. Sasa this is Armageddon. Hii ndio Malhama, Armageddon. World War 3 ndani ya Biblia inaitwa Armageddon, ndani ya Qur'an inaitwa Malhama, Khuruji Malhama, amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This will be the third world war. Kwa hivyo kabla amjayaona haya yanatokea, msije mkaseme eti Yesu anakuja, twende kanisani tukamzuru Yesu kama wale wa Kibwetere wale Uganda kule, mkafungiwa mahala mtaangamia. Kwa hivyo mpinga Kristo ni mtu. Baada ya utawala huu kuwepo, mstari wa 8 ndipo Paulo anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hivyo baada ya Israel, Judaism, Wayahudi kuondoa Uislamu na Ukristo duniani, likabaki dini moja tu ya Kiyahudi duniani, wakajenga hekalu la tatu. Mpinga Kristo ndipo akajitokeza. Hapo ndipo Bwana Yesu atakapotokea. Kila mtu atakayekuwemo ndani, hakuna mtu atakubaliwa Uislamu wake, hakuna mtu atakubaliwa Ukristo wake. Watu wote kama hivi COVID-19, tunaona COVID-19 imetikisa kidogo makanisa na misikiti yalifungwa, vimefungwa. Sasa bado shughuli haijaanza vizuri. This is Paul speaking. Kwa hivyo lazima utawala uwepo. Ukishakuwepo utawala ndipo anakuja the true Messiah. Sasa usije.